Leo tuko tena site kwenye kazi zetu za plumbing, lakini leo nataka nikuoneshe aina ya vifaa tunavyotumia kwenye kazi za plumbing, hasa kwa maana ya maji safi na maji taka. Kwenye kazi za plumbing kuna vifaa tofauti tofauti, kuna bomba za chuma, kuna IPS na kuna PPR. Lakini leo kwenye site yetu hii sisi leo tutakuonesha tunatumia bomba za PPR. Bomba za PPR pia ziko quality tofauti tofauti. Kwa mfano kama hii unaona hii hapa thickness yake ni nene sana. Kwa hiyo hii hata ukiichoma inakuwa haiharibiki. Kwa hiyo maana yake ni kwamba uimara wake unakuwa ni wa uhakika na haitengenezi leakage. Lakini sio bomba tu, lakini pia kitu kingine ni vifaa tuna fittings tunavyotumia, kwa sababu fittings ni kitu muhimu sana pia kwenye kazi za plumbing. Kwa mfano kama unaona hii hapa fitting yetu hapa. Hii hapa ina material ya brass. Hii brass hata kama unatumia maji yenye chumvi, hii haiwezi kuoza. Kwa hiyo tunashauri mara nyingi sana unapofanya kazi zako za plumbing ni muhimu sana kuwa na watu sahihi wanaweza kukufanyia kazi yako, lakini pia ubora wa vifaa ni kitu cha kuzingatia sana, kwa sababu hii moja unaweza ukaona ni mbona ni trade, tunaweza kuchukua nyingine yote hata ikiwa na material ya bati, lakini baada ya muda mfupi kama maji yanakuwa na shida, hizi zinaoza. Kwa hiyo zikioza hii inatoka. Ikishakuja kutoka maana yake inabaki plastiki pekee yake. Kwa hiyo maana yake lazima itabidi ufanye kazi ya kutindua tiles na kurudishia. Lakini sio hiyo tu. Kingine kwa mfano kama unatumia maji ya moto, hii kawaida hii fitting inayayuka yote. Kwa hiyo kinabaki tu haka kadude peke yake ndani. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kwamba unafanya kazi mara mbili. Kwa hiyo tunakukaribisha sana ufuatane na sisi kama unajenga au kama unafanya renovation ya nyumba yako ututafute. Kwa mfano kama hapa, hii ni chumba chetu cha master ambapo tulivyokidesign sisi hapa kwenye hatua ya kwanza hapa tumeweka point yetu ya wash basin itakaa hapa. Hapa tumeweka shower. Hii hapa ni point ya maji taka ya kwa ajili mtu akioga ili maji yanakuwa yanaingia then yanakuwa yanatoka. Hii ni point ya hizi tulizo chest ni point ambazo zitakuwa zinakaa maji ya pipe za maji safi. Hapa tunaweka bathtub. Hii ni point ambayo itakuwa inachukua maji ya kuoga kwenye bathtub kwa ajili ya kupeleka kwenye septic nje. Na hii hapa itakuwa ni shower kwa ajili ya bathtub. Hii hapa itakuwa ni point ya choo ambacho chetu kitakaa hapa. Kwa hiyo tunakukaribisha sana kwenye kazi zetu za plumbing, lakini tunakukaribisha pia ofisini kwetu. Tunafanya ofisini kwetu ni Kimara Korogwe, Dar es Salaam, ingawa tunafanya kazi sisi Tanzania nzima. Kitu cha kuzingatia, vifaa.